Tulisema kwamba tunatarajia maeneo mengi kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani. Hivyo basi, baada ya utabiri ule na msimu kuwa umepita, mamlaka tumefanya tathmini ya kuangalia kwa kiasi gani utabiri wetu ulikuwa sahihi. Hivyo hapa tunawaletea tathmini ya kila mwezi ambapo inaonyesha kwamba katika maeneo mengi ya nchi yetu katika mwezi ule wa tatu yalipata mvua za juu ya wastani na maeneo machache yakipata mvua za wastani. Katika ule upande wa mashariki wa ziwa Victoria kuna maeneo machache sana ambayo yalikuwa yamepata mvua za chini ya wastani. Katika kipindi cha mwezi Aprili mwaka 2024 joto la bahari kuwa juu ya wastani. Hali hii basi itapelekea kupunguza pepo zenye unyevunyevu zinazovuma kuja eneo la nchi yetu. Pia huwa tunaangalia hali ya bahari ya upande ule wa Pasifiki. Kama mnavyokumbuka, msimu wa mvua wa vuli wa mwaka uliopita, eneo hili la bahari lilikuwa na joto la bahari la juu ya wastani, tulisema El Nino. Lakini kwenye msimu huu wa vuli unaotarajiwa sasa wa mwaka 2024, hali ya joto la bahari katika eneo hili inaonekana kuwa ya chini ya wastani, na hali hiyo inaitwa La Nina. Na mara nyingi inapokuwa na hali hii katika nchi yetu na baadhi ya nchi za Afrika Mashariki, kunakuwa na hali ya upungufu wa mvua. Kwenye upande wa bahari ya Atlantiki, ikiwa ni bahari yetu kubwa ya tatu, katika msimu ujao wa vuli tunatarajia joto la bahari la wastani hadi juu kidogo ya wastani kuwepo maeneo hayo. Hali hiyo inapokuwepo, mara nyingi inapunguza uvumaji wa upepo wenye unyevunyevu kuelekea nchi yetu, hivyo kusababisha upungufu wa mvua kwenye maeneo mengi yanayopata mvua za vuli. Kwa ujumla, tukiangalia viashiria vyote vya utabiri huu wa msimu vinaonyesha kwamba joto la bahari katika eneo la mashariki ya bahari ya Hindi linatarajiwa kuwa juu ya wastani ukilinganisha na eneo la magharibi ambapo ni pwani yetu ya Afrika Mashariki. Pia joto la bahari katika eneo la tropiki ya kati ya bahari ya Pasifiki linatarajiwa kuwa chini ya wastani. Hali hii kitaalamu huwa tunaiita hali ya La Nina na mara nyingi inaendana na hali ya upungufu wa mvua katika nchi yetu. Na joto la bahari katika eneo la mashariki ya bahari ya Atlantiki karibu na pwani ya Angola linatarajiwa kuwa la wastani hadi juu ya wastani. Kama nilivyosema hapo awali, hali hii huwa inapelekea kupunguza zile pepo zenye unyevunyevu kuelekea katika nchi yetu na hivyo kupunguza hali ya unyeshaji wa mvua. Baada ya kuwaletea kwenu hiyo tathmini, nchi yetu yalipata mvua za chini ya wastani. Hivyo basi, kwa ujumla, kama ambavyo tulikuwa tumetabiri, mvua zile za masika zilikuwa zimenyesha kwa kiwango cha wastani katika maeneo mengi hadi juu ya wastani. Pia wakati tunatoa taarifa ile ya utabiri wa mvua za masika, tulitoa na taarifa ya namna ambavyo mvua zile tunatarajia zianze kunyesha. Kwa upande wa kanda ya Ziwa Victoria na kaskazini mwa mkoa wa Kigoma, tulitabiri kwamba mvua za nje ya msimu zitaungana na zile mvua za masika, na hali hiyo ilitokea kama ambavyo tulitabiri. Kwa upande wa nyanda za juu kaskazini mashariki na pia pwani ya kaskazini na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, tulitabiri kwamba mvua zile za masika zingeanza wiki ya 4 ya mwezi Februari mwaka 2024, na matokeo ya tathmini yameonyesha kwamba mvua zile zilianza kwa wakati kama ambavyo tulikuwa tumetabiri. Hivyo basi, baada ya kufanya tathmini ya utabiri ule wa mvua za masika,